To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 29 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii leo. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kuungana na familia yetu ya Sanga TV, ambapo utapata taarifa na habari zote kutokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia katika meza ya magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia na gazeti la Majira. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na taarifa kubwa katika gazeti la Mwanaspoti leo hii, kuna mwanamchezo hapa, kuna mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Shabalala aletewa chuma, huyu ni mpinzani wake, hiki ni chuma kweli kweli, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na habari hii inaandika ishu iko hivi, kocha Nabi amwanika Inonga. Ishu iko hivi, kocha Nabi amwanika Inonga, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha thank you za wekundu wa Msimbazi Simba, ambako mpaka sasa hivi zipo 6 katika ukurasa pili wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gwede sasa aliamsha Yanga Sport Club, Gwede sasa aliamsha Yanga Sport Club, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya Euro leo Jumamosi, ambako 16 bora Ujerumani kuweza kupiga dhidi ya Denmark majira ya saa 4 kamili za usiku katika dimba la Sinoido, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha pia ratiba hapa ambako Shao mchezaji amecheza mechi 31 katika kikosi cha England Euro iliyopita akitupia kwenye fainali dhidi ya Italia, England dhidi ya Slovakia. Leo hii linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Shao aitaka 16 bora, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba nyingine hapa ambako muda wa hesabu kali Euro, ambako hii saa 1 kamili za usiku kutakuwa na mchezo ambako utachezwa majira ya saa 1 Olympios Uswisi dhidi ya Italia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Lakini pia kuna transfer zone ambako kuna baadhi ya wachezaji wanahusishwa katika kikosi cha Arsenal, PSG pamoja na Man City, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, lakini yupo Ashraf Hakimi mchezaji wa PSG, na habari hii inaandika Simba Day kuvunja rekodi msimu huu. Simba Day kuvunja rekodi msimu huu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22 na ukurasa 3. Gazeti la Mwanaspoti linaandika katika ukurasa 22 likisema uongozi wa utangaza tarehe rasmi ya tamasha hilo, wapanga kuweza kuvunja rekodi na kuwashangaza mashabiki kwa utambulisho wa wachezaji. Huku habari nyingine inaandika Yanga Sport Club yafunga usajili mpya, Pacome kuongezwa mkataba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika England yapata mchekea, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Young Africans, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club na yupo kocha fitness kutokea pale katika kikosi cha Azam FC. Habari hii inaandika Azam FC yashusha mtaalamu wa tiba ya viungo, huku Pacome yupo sana Yanga, Pacome yupo sana Yanga. Kufuatia tetesi za kiungo wa Yanga Afrika Pacome Zouzoua kuweza kuondoka katika timu hiyo na kwenda Al Ahly ya Misri, wanajangwani wameweza kukanusha. Akizungumza na gazeti hili, mkuu wa kitengo cha habari Ali Shabani Kamwe amesema kuwa Pacome yupo na atakuwepo katika msimu ujao. Alisema kuwa mchezaji huyo amebakisha mkataba mwaka mmoja na wala hajapokea ofa yoyote kutoka Al Ahly wala timu nyingine. Ameweza kuzungumza Ali Shabani Kamwe, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Gazeti la Machinga linaandika TFF wapongeza Asenga Women Cup, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Day kufanyika Agosti 3 kwa Mkapa. Simba Day kufanyika Agosti 3 kwa Mkapa. PSG yamfikiria kumnunua Marcus Rashford, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha wachezaji hapa, lakini pia mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Day 2024 yatangazwa rasmi ni Agosti 3, 2024, huku Chelsea akili yote kwa Brazil na PSG yalianzisha tena kwa Rashford, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 3 na ukurasa 9. Na nikiweka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Simba Day kufanyika Lupaso Agosti 3, linaandika katika ukurasa 3, huku Falcao amtabiria makubwa Chama, Falcao amtabiria makubwa Chama, huku ikielezwa tayari amekwisha kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Gazeti la Taifa Tanzania lina ripoti za wachezaji wa Singida Black Stars mikononi mwa Uchebe, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika kumekucha mpango na mikakati ya AFCON 2027. Kumekucha mipango na mikakati ya AFCON 2027, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 3, ukurasa 12 na ukurasa 6. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Simba Day kufanyika Agosti 3, Simba Day kufanyika Agosti 13, Agosti 3 kumlazi, ndipo ambapo Agosti 3 itafanyika Simba Day. Huku habari nyingine naandika mastaa wa tennis England watolewa na mwanahalisi Mwiza Jansi ni mkakati ya kuweza kuipeleka sanaa kimataifa. Foden arejea katika England, huku habari nyingine ikiandika bodi ya ligi yakiri ufinyu wa mapato, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 3, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Simba, na habari hii inaandika Simba ya nasa wawili Afrika Magharibi, Simba ya nasa nyota wawili Afrika Magharibi, Yanga Pacome haendi kokote, anazungumza Ali Shabani Kamwe akiweza kuwathibitia Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia wapenzi wa Yanga Afrika na wapenzi wa soka kwamba Pacome Zouzoua yupo sana katika vigunga vya Jangwani. Huku habari nyingine naandika Majaliwa apigilie msumari AFCON 2027, Dulla Makabila aomba radhi wadau, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Lakini pia kuna ratiba hapa ya Euro 2024 ambako leo hii England kuweza kupiga dhidi ya Slovenia katika majira ya saa 1 za usiku, huku Hispania kuweza kukipiga dhidi ya Georgia majira ya saa 4 za usiku, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti ambalo lipo katika siku hii ya leo. Hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo kuna habari picha mbalimbali ambazo zimeweza kuoneshwa na kuweza kuonekana kwa kubwa zaidi katika gazeti hili la Mwananchi ambalo leo hii tunaenda kuliangazia. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikimuonesha Huyu ni waziri wa fedha ambaye tunamjua Mwigulu Nchemba, na habari hii imeweza kuandika na kuweza kuonesha picha yake hapa ikiandika kitanzi cha maharamia wa sukari, kitanzi cha maharamia wa sukari, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Mswada wa sheria kudhibiti ulanguzi wa bei, uingizaji wa usambazaji kupitishwa rasmi bungeni. Mawakala sasa kutambuliwa na idadi kwenye kila mkoa, wenye viwanda wapewa masharti, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Huku bei ya kilo moja ya sukari kwenye maeneo mbalimbali jiji la Dar es Salaam hadi jana jioni, mbali na kuuzwa kwa bei ya juu, pia bidhaa hiyo imekuwa ikiadimika karibu kila mwaka, hivyo kwa kuwa kero na watumiaji, lakini pia bei elekezi imekuwa ni shilingi 3200. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika hofu utekelezaji ya tanda familia ya Sativa ya subiri. Hofu ya utekaji ya tanda familia ya Sativa ya subiri ni kampeni ya kuweza kuchangia fedha za matibabu kwa ajili ya Sativa anayedaiwa kuweza kutekwa, kujeruhiwa kisha kutelekezwa kwenye pori la hifadhi ya timu ya taifa ya hifadhi ya taifa ya Katavi ikifikia shilingi milioni 10, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 3. Gazeti la Mwananchi linaandika wanafunzi feki 17 walivyodakwa chuo kikuu out wakifanya pepa. Wanafunzi feki 17 walivyodakwa chuo kikuu out wakifanya pepa. Watumiwa 17 wakiwemo wanaosemea kwenye vyuo vingine wamekamatwa wakiwa kwenye vyumba vya mtihani kwa ajili ya kuweza kufanyia wanafunzi wengine mtihani, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa pili. Gazeti la Mwananchi linaandika mahakama ionya serikali kesi ya madai ya ukahaba. Mahakama yaionya serikali kesi ya madai ya ukahaba. Huku habari nyingine inaandika baba na padri kotini mauaji ya Simwene. Lakini pia habari nyingine inaandika serikali mabalozi kujadili uwekezaji na kodi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 3 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti lingine. Hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wananchi, lakini pia kwa mbali unamuona hapa yupo waziri huyu, na habari hii inaandika hoja za wawekezaji, serikali yawaita mabalozi watete. Hoja za wawekezaji, serikali yawaita mabalozi watete. Huku habari nyingine inaandika 20,000 wadhibitiwa katika kliniki ya Makonda Arusha, 20,000 watibiwa katika kliniki ya Makonda Arusha. Huku habari nyingine inaandika katika ukurasa 24, Yanga yafunga usajili mpya, Pacome kuongezewa mkataba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti hilo linaandika Mbowe atamba Chadema inachukua uongozi wa nchi. Mbowe atamba Chadema inachukua uongozi wa nchi. Lema ulevi wa kupindukia unatesa nchi, linaandika katika ukurasa 4. Ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Day kuvunja rekodi msimu huu mwaka 2024. Huku habari nyingine katika ukurasa 9 inaandika padri na wenzake wanne kizimbani shitaka la kuweza kumuua mwenye ualbino. Huku habari nyingine katika ukurasa 3 linaandika Majaliwa aagiza waajiri wanaokiuka wajibu washtakiwe kuwacheleweshea mafao watu ambao wameweza kustaafu. Huku habari nyingine katika ukurasa 3 ikiandika Nyambuga akosa sera za kuweza kupendelea zaidi wanyamapori kuliko binadamu. Rayvanny hawezekani tena. Rayvanny asema haiwezekani tena, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 3 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha polisi, na habari hii inaandika polisi yatangaza kiama warithi wa silaha za undugu. Polisi watangaza kiama warithi wa silaha za ndugu. Habari hii ipo katika ukurasa 3 na ukurasa 4 ikisema atakayekutwa nayo kutupwa jela miaka 15 na faini ya milioni 10. Kampuni za ulinzi zapigwa marufuku kuweza kutumia gobole, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge.
Gazeti la Machinga linaandika kesi ya watuhumiwa mauaji ya Simwene yapigwa kalenda. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DAWASA kupeleka kicheko Msumi waanza uchimbaji wa visima, serikali kupunguza wingi wa tozo za kodi. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB 77 kuhudumia waoneshaji 3,000 wananchi 800,000 kwa siku 16. Habari nyingine katika gazeti la Machinga inaandika waziri mkuu, serikali yatenga bilioni 787 mikopo ya wanafunzi, inaandika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mwingine ni Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika serikali yatenga bilioni 787 mikopo ya wanafunzi. Serikali yatenga bilioni 787 mikopo ya wanafunzi elimu ya juu, huku habari nyingine ikiandika waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asema kiasi hicho ni kwa ajili ya kukopesha wanafunzi 250,000 wakiwemo 80 wa shahada ya kwanza. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abainisha maandalizi ya awali yameanza ikiwa ni pamoja na kuweza kusambaza mwongozo wa upangaji utoaji wa mikopo hiyo, imeandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanahabari linaandika katika ukurasa 22 kuna taarifa ambayo inasema NEMC yahimiza matumizi salama ya zebaki kulinda afya ya mazingira, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Serikali kupunguza wingi wa tozo za kodi, huku katika ukurasa 3 ikiandika DAWASA yaanza uchimbaji wa visima virefu Msumi, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika heshimuni matumizi ya fedha za miradi, Doto Biteko afunguka, awaambia makandarasi wazawa nchini wafanye kazi za ujenzi kwa ubora na uzalendo, huku akiitaka wizara iwasaidie vijana kuweza kuanzisha kampuni za kuweza kuwapatia kazi ndogo ndogo ili kuweza kuwajengea uzoefu, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 3 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gazeti gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha hapa, huyu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika neema kwa wanafunzi wananchi, neema kwa wanafunzi wananchi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 ambako wanafunzi 250,000 kunufaika na mikopo ya elimu ya juu, huku bilioni 228 zatengwa mikopo ya 10%. Majaliwa atoa maelekezo mahususi kuweza kutekeleza bajeti kuu, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 3. Gazeti la Habari Leo linaandika padri na wenzake 8 kizimbani mauaji ya albino, huku maabara Mloganzila ya paa kwa kuweza kuwa na ubora wa kimataifa. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo inaandika wanachama bima Zanzibar kupata huduma Tanzania bara, huku habari nyingine inaandika wala rushwa kwenye uchaguzi kubanwa kisheria. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamo pia wala rushwa ya ngono wanaorusha picha za watoto. Habari nyingine katika ukurasa 6 linaandika 17 chuo huria hatarini kusimamishwa kwa kufanyia mitihani wengine. Habari nyingine katika ukurasa 2 inaandika mswada wa fedha wapita hoja za wabunge za zingatiwa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Gazeti la Habari Leo linaandika Doto Biteko ahimiza mazingira mazuri wakandarasi wazawa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Mahakama yaidhinisha jeshi la Kenya kudhibiti maandamano. Mahakama yaidhinisha jeshi la Kenya kudhibiti maandamano, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa Majaliwa asema serikali kutoa mikopo ya bilioni 228 kwa wanafunzi, huku habari nyingine ikiandika kambi ya matibabu mkoa wa Arusha haijapata kutokea, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 9 linaandika Dr. Biteko atoa maagizo mazito kwa wakandarasi, huku katika ukurasa 9 ikiandika mswada wa kuweza kuwanyima watoto rushwa katika uchaguzi wawasilishwa bungeni, na RC Dr. Batilda ataka polisi Tanzania kuweza kufanya kazi kwa kuzingatia haki, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Kambi ya matibabu mkoani Arusha hajipata kutokea, na paroko baba mzazi wa Simwene kizimbani tuhuma za mauaji, na Dr. Samia mgeni rasmi maadhimisho ya dawa za kulevya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Huku katika ukurasa 6 ikiandika serikali ya mwaga neema kwa wabangwaji korosho, linaandika katika ukurasa 9. Doto Biteko atoa maagizo mazito kwa wakandarasi katika ukurasa 2 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa afafanua bilioni 346 za WB katika ardhi, huku akisema ni mradi wa miaka 5 unaogusa halmashauri 67 na mikoa 26, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika NEMC yaonyesha kidole wachimbaji matumizi ya zebaki, huku Simba Day kufanyika Lupaso Agosti 3. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika NEB kuhudumia waoneshaji 300 wananchi 800,000 77, linaandika katika ukurasa 3. Na Taifa Tanzania linaandika Mchengerwa afurahishwa na utendaji wa kazi wa Makonda, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 3, ukurasa 22 na ukurasa 9. Na mpaka kufikia hapo nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kujiunga na familia hii ya Sanga TV. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Asante na kwaheri.